Ni kwamba klabu ya Nairobi United ambayo inacheza ligi kuu ya soka nchini ya SportPesa itaingia uwanjani kucheza dhidi ya AS Maniema kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu kama DRC siku ya Jumapili. Mechi hiyo ya kukata na shoka itakuwa ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Africa CAF. Hii ni baada ya kikosi chake Nicholas Muyoti kupokezwa kichapo cha mabao 3-0 na timu ya Wydad Casablanca kwenye mechi ya kwanza Novemba tarehe 23 mwaka 2025 nchini Morocco. Mchuano wa siku ya Jumapili unatarajiwa kuleta pamoja mashabiki wengi ili kuiunga mkono Naibois inapowinda pointi zao za hatua ya makundi. Pambano hilo litafanyika katika uwanja wa Kasarani.
First of all, thank you. And we are back home. That's the most important thing. We are facing Maniema. I think it's a different ball style. We play with them because we are playing at home. Something that it's a takeout for us from Morocco is one thing is the professionalism. I think that is the key thing in football. And of course, simplicity. Once if you work very simple in how you approach the game, then I think lastly, it's the tactical discipline that for us, I think is something very positive. When we play at home, they have to feel us.
As a team, kwanza tunachukua match at a time, so hatufikiri mwenye ako mbali, tunafikiria next opponent, but as a team tuko na goal ya kufika quarters, so tunajua kwa group stage ni either one or two, but tunajua any position between the two lazima tutamake, so mafans wetu wako ready kutuona quarters, that's our goal.